Design kama spidi ambayo anakuja nayo mwanadada Hamisa Mobetto ni kama spidi kubwa hivi. Wanyamwezi wanasema kama spidi ya 5G, kwa namna ambavyo anazidi kumchota au kumkaribia Diamond Platnumz. Tumeona siku kadhaa baada ya Diamond Platnumz kumalizana ugomvi, kuweka tofauti zao pembeni, yeye pamoja na aliyekuwa mzazi mwenzake Hamisa Mobetto. Lakini sasa hii imekuwa too much na imepelekea kutishia mahusiano kati ya Diamond pamoja na bibie Zuchu, kwa sababu Diamond, Hamisa ni mzazi mwenzake na ana sababu yote ya kumkwepa, kwa sababu tayari ana mtoto wake na mara kwa mara wamekuwa wakionana kwa ajili ya kutoa huduma za mtoto na vitu kama hivyo hapo. Sasa hivi Hamisa ametoka kifua mbele na anajiamini na ana confidence kubwa sana kwenye hili, kwa sababu inaonekana nyuma ya hili kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz. Mara ya mwisho alimpiga dongo Zuchu na kumwambia ajipange na atulie sana, kwa sababu yeye na Diamond hawana mtoto, hajamzalia Diamond. Yeye na Diamond ni wazazi. Kwa hiyo wanasema kauli moja ile ya Uswahilini kwetu kule bwana, Uswahilini wanasemaga wazazi siku zote hawaachani. Basi hili limeanza kujidhihirisha kati ya Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa mzazi mwenzake Hamisa Mobetto. Tunategemea kuona jambo lolote ambalo linaweza kutokea kati ya wawili hawa, kwa sababu Hamisa ameanza kumpiga madongo Zuchu, na Zuchu mpaka sasa hivi hajajibu lolote. Na ukiangalia tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuliona Diamond namna ambavyo alimstopu bibie Zuchu kufika pale nyumbani kwake kwa sababu yupo kwenye mfungo. Pengine atakapomaliza mfungo wataendelea kuonana, lakini sasa hivi bibie Zuchu unaambiwa yupo nyumbani kwao kule kwa bibie Khadija Kopa, lakini Diamond yeye yupo na familia yake na yupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ukaribu kati ya Diamond Platnumz na aliyekuwa mzazi mwenzake Hamisa Mobetto umezidi na umeongezeka maradufu zaidi kipindi hiki. Zuchu amerudi nyumbani kwao au yupo kwa mama yake. Wawili hawa wameonekana wakiwa pamoja kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Na sasa hivi Diamond Platnumz anaonekana na mapenzi makubwa sana na mtoto wake, kwa sababu takriban miaka miwili mitatu walikuwa hawapo sawa mpaka pale Diamond alipothibitisha kama Dylan ni mtoto wake wa damu kabisa. Sasa hivi mapenzi ya Diamond kwa Dylan yameongezeka 100%, na hii ndio inapelekea kumpa kichwa au kumvimbisha kichwa bibie Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kati ya Diamond na Hamisa kwa chini chini watakuwa wamerudiana. Kwa hiyo Zuchu ajipange kisaikolojia, lolote linaweza kutokea kati ya wawili hawa, kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto.